Naam, karibu tena mtazamaji, tuko katika dakika zetu za lala salama hapa kwenye Mwenge wa Kaunti. Kuna mmoja hapa anasema ukeketaji unafaa ukomeshwe kabisa, kwani una madhara mengi hata kwa wanaume. Ni Denzel kutoka Samburu Maralal. Mwingine Carol kutoka Gatundu anasema na wenye tulifanyia ukeketaji tukiwa wadogo tutasaidika vipi? Daktari alikuwa ameeleza awali, pia nadhani anaweza kutupatia namba yake ya simu. Jumbe ni nyingi, lakini ningependa tu kupata kwa dakika moja moja, kila mtu tupatie kauli yake ya mwisho. Tuanze na wewe Michael, kauli yako ya mwisho ni gani siku hii ambapo ulimwengu unaadhimisha kufikisha sufuri hiyo nambari ya visa kwamba vikome kabisa?
Asante sana Mashirima. Jumbe langu la mwisho ni kwamba kulingana na mandhari ya mwaka huu 2024 ni kuweza kuleta wale survivors wa FGM ama tohara wasichana ili pia tuwatumie kusema no to FGM and nataka kuwasihi wale wote, all the stakeholders, kabisa tushikane mikono tukomeshe ukeketaji wa wasichana because hawa wasichana wanaumia, si maisha ambayo walipenda. Nimejaribu kuwauliza baadhi yao, hii ndio maisha ulitaka? Wanasema hapana, this is not the life I wanted. So tushikane mikono tuweze kukomesha ukeketaji wa wasichana. Asante sana Mashirima.
Alice.
Asante kwa muda huu, na mimi niko na jumbe kwa jamii yetu ya Kimasai ya kwamba mila zetu ziko mzuri, lakini hii mila ambayo ni ya ukeketaji, kuoza wasichana wakiwa wachanga, hizo ni mila ambazo zimepitwa na wakati. Dunia ya sasa imeendelea. Pia sisi kama Wamasai tunataka kupata maendeleo. Tunataka kuelimisha sana sana mtoto wa kike ili waweze kupata manafasi mbalimbali za kiserikali za kila aina. Kwa washikadau wenzangu, mimi sana sana napenda kuongelelea huu mradi ambao tuko nao ambao unaitwa Power to Youth. Ni mradi ambao umefadhiliwa na Amref. Amref vile nilisema awali imeweza kushirikiana na washikadau wengine kama kina Child Fund, Hope Beyond. Wameweza kuleta rasilimali zao pamoja ili kumaliza ukeketaji. Ningependa kusema pia tuendelee tu bado kupeleka hizi rasilimali mashinani, kwa mashirika ya mashinani ambazo tunaziita grassroots organization, kwa sababu wale ndio wamekaribiana sana na hizi changamoto za ukeketaji. Na pia ili tuweze kuleta vijana na survivors ambao watu wenye ambao wameshapitia kwenye kipaumbele waweze kupeana experiences zao, waweze kupeana Kenya ambayo ushuhuda ama Kenya ambayo wamepitia. Ndio juu akishasema Kenya yeye alipitia ile uchungu ambaye aliweza kusikia, labda mtu ambaye ako naye karibu anaweza sikia hiyo huruma na aache kukeketa msichana wake. Tukileta hawa watu wote pamoja, viongozi wetu wanaume, kwa sababu tumeona ili jambo linafanywa sana sana ili mwanaume aweze labda kunufaika. Tukiweza kuwaongelesha pamoja, zitaendelea tu kushuka, hata kama haitashuka kwa asilimia kubwa, lakini tunaweza sema miaka 10 zijazo labda tutakuwa tumeenda 5% ama tumepunguza zaidi.
Naam. Peter, kauli yako ya mwisho, ujumbe wako kwa jamii yako.
Asante. Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba katika jamii yangu ambayo ni jamii ya Bakuria, ni jamii ambayo ni iko na idadi kidogo, lakini inajulikana kwa bidii yao kwa sababu ni wakulima na pia ni wenye wako bidii sana katika kuimarisha economic empowerment. Katika kauli ya ukeketaji, ningependa kusema ya kwamba kwa kiasi tumepungua, imepungua, lakini ningependa kuweka ombi kwa serikali, kwa zile taasisi zote za serikali na pia kwa zile zote NGOs, the non-governmental organizations, ya kwamba bado tunahitaji usaidizi wenu. Mkuje Kuria, muweze kuweka uhamasisho, muweze kuelimisha jamii. Pia wale survivors, wale wasichana ambao tuliweza kurescue Muweze kuwafanyia capacity building, kwa sababu tukiwafanyia capacity building tunaweza pia wakuwe role model wa wale wengine wenye bado wanaenda katika hiyo kitendo. Kwa hivyo tukiwafanyia capacity building, kwa sababu mmoja wetu alisema ya kwamba umaskini ndio unasababisha wengi wao wanaenda katika kitendo hicho, na pia wale ngariba na wale hudumu wengine, hicho ni kitenga uchumi. Kwa hivyo tukianza kuwafanyia empowerment wale wazee, tuwafanyie empowerment wale wamama wasifanyie empowerment, tunaweza saidia jamii ya Wakuria sana. Na pia rescue centers, sisi kama jamii tunataka rescue centers ikuwe ni ile rescue centers modern, ile inaweza house watoto wetu, iwasaidie, iwafanyie mentorship na pia iwafunze masuala mengine.
Naam.
Na ya mwisho labda ningeomba, kwa sababu swala la ukeketaji linahitaji pia fedha. Kwa hivyo tunataka tukuwe na alternative rite of passage, tufanyie wasichana wetu alternative rite of passage, na pia tunaomba wanasiasa waweze kuungana pamoja, wafanye kazi na jamii na pia na vijana wenzangu, ili tuweze kuimarisha maneno ya ukeketaji katika jamii ya Wakuria. Lakini la mwisho nasema ya kwamba elimu, na napongeza jamii yangu kwa sababu idadi ya watoto wengi wamesoma na pia tunaendelea kufanya bidii. Asante.
Asante sana Regina.
Naam, kauli yangu ya mwisho. Kama sisi kama Waafrika, wanaume wana usemi sana katika jamii na pia huwa wanaangaliwa kama watu ambao watasaidia kutatua mambo mengine katika jamii, na itakuwa vizuri kama wanaume wawe wazee wale, wawe vijana, kina baba, ndugu zetu, wawe katika mstari wa mbele kuweza kuhamasisha jamii athari za
Ukeketaji.
ukeketaji. Itakuwa vizuri kama hawa wanaume watasema sisi hatutaki tena watoto wetu, dada zetu, watoto wa dada zetu wakeketwe. Maana wakishasema hivyo, kina mama pia wanawasikiza wanaume wao. Watajua bwanangu alisema nisimkekete mtoto wangu. Kwa hivyo atasema nini? Si atamwacha mtoto wake.
Naam.
Kwa hivyo tuanzie kutoka pale nyumbani, tusingoje ati kuwe na mahali pakubwa waweze kusema hivyo.
Asante sana Regina. Dorcas.
Kwa kauli yangu ya mwisho nataka kukushukuru sana kwa kutualika tuweze kupasha hizi sauti zetu ziweze kusikika, na siku ya leo ndio siku ya kusherekea
Kupunguza kabisa, kukomesha.
Kukomesha ukeketaji, na ni siku ya leo tumeweza kusherekea na tunashukuru sana, na ningeomba sana all 22 nini community wana practice FGM haina faida venye nasemekana, na tuweze kukomesha kupitia wanaume, tuweze kukomesha kila mtu, it is our responsibility, na tuweze kusikia sauti zao because sauti zao ziko na maana sana, na hizi sauti zao zikisikika mtajua uchungu wenye wanapitia na pia wako na future yao. Na ya mwisho kuweza kueleza community yetu ya Wamasai, tafadhali mpeleke watoto shule, na hii FGM haina faida. Ingekuwa na faida tungekuwa community yetu ingekuwa mbali, na kwa sababu iko bado nyuma, ningeomba muweze kuacha na mzingatie hiyo effort yote mnaweka kwa FGM ama mnafanya hiyo mambo yote ya utamaduni. Utamaduni sio mbaya, lakini hiyo effort yote pelekeni watoto shule na mtaona faida yake.
Naam.
Solution ni kupeleka watoto shule na faida mtaiona.
Daktari, ukitoa kauli yako ya mwisho, naomba pia usisitizie hili, maana kuna mtu ametuma jumbe hapa akasema mtu akiwa ameshafikisha umri wa miaka 18 na anataka kufanyiwa, je, anaweza kufanyiwa?
Okay. Nimalizie na kusema kwamba FGM ama ukeketaji is for non-medical reasons. Kwa hivyo kama huyu mtu anayetaka kufanyiwa hili tendo hana medical reason ya kutaka kufanyiwa hili tendo, na kwa kweli hakuna medical reason ya kutaka kukeketwa, ukweli usemwe. Kwa hivyo hakuna muuguzi mwenye in their right mind atasema yes, nitakufanyia.
Na on that same point naweza taka kuhimiza wauguzi na madaktari kwamba wale ambao wanahusika na hili tendo tuwe wa kwanza kukemea ukeketaji. Tusiwe pia tunakemea na sisi huku nyuma in the background tunachangia na tunawasaidia. Na niseme kwamba hakuna dhambi kubwa na hakuna dhambi ndogo. Ukeketaji ikifanyiwa hospitali, ifanyiwe kwa mashamba, bado ni ukeketaji na tunafaa tuikemee. Yeah. Then kwa wale ambao waliweza kufanyiwa hili tendo aidha wakiwa wadogo ama sasa wamekuwa wakubwa na wamerealize kwamba wamefanyiwa hili tendo, ningependa kukuambia kama msikilizaji kwamba kuna matumaini and there is hope. We can always do something, we can always try and reconstruct, help you uweze kuwa na hiyo heshima tena, uweze kuwa na hiyo self confidence tena, uweze kuwa unafurahia ndoa yako. Tunaweza kukusaidia na usipoteze matumaini. Matumaini yapo na matumaini yapo kwa wingi. University of Nairobi ikishirikiana na the Kenya Society of Plastic Reconstructive and Aesthetic Surgeons pamoja na organizations zingine kama Smile Train wameweza kutrain so many doctors, so many plastic surgeons, and as of today we have a plastic surgeon in every major town. Tuko na moja, tuko na wawili Mombasa, kuna wawili Nyeri, kuna mwingine Meru, Nakuru, Kakamega, Kitale, Eldoret kunaye pia, Kisumu pia, na wengine bado wanasomea hili jambo. Na nimalizie kwa kusema kwamba hii management ya FGM ni multidisciplinary. Mimi kama plastic surgeon siwezi peke yangu. Gynecologist hawezi peke yake. Inahitaji sisi wote kama community we come together, politicians and other stakeholders to try and fight this because we have to be intentional. Kama tutaweza kuwa intentional, tuseme kwa kweli hatutaki hili tendo liendelee tena, itabidi sasa tukue hivyo, tukue very intentional about it so that we're able to achieve this. Yeah, but there's hope for you as a lady who's gone through this. Kuna matumaini kwako mwanamke ambaye amepitia hili tendo. Nitakusihi uje kwa maofisi zetu uone in all those major towns uweze kusaidika.
Asante sana daktari. Kuna jumbe hapa nitazisoma baadhi. Kuna Mary Mafu kutoka Nyahururu anasema ili kuzuia ukeketaji kwa wasichana, wanawake pia wanafaa kuamua kwamba imetosha na kwamba ukeketaji una madhara. Hii ni kwa sababu wanawake wengine ndio hujivunia jambo hili, lakini watakapoamua kuziacha mila hizi potovu, basi vita dhidi ya ukeketaji vitafanikiwa. Alan Alian kutoka Tharaka Nithi anasema mimi siwezi changia hata kidogo kwa wenye wanasema ukeketaji ni mzuri kwa wanawake, hiyo haifai hata kidogo. Wakenya tafadhali, hizo kaunti zinazoendeleza tamaduni hii mwache kuwaumiza wanawake, wana haki zao. Sasa kuna mmoja hapa anasema mke wangu alikuwa anajivunia kwamba amekeketwa na lakini yeye ndio alikuwa wa kwanza kuwa mshirati, hata akanitoroka na akaondoka. Basi ndio hivyo, huyu anatupatia experience yake kwamba hakuna manufaa yoyote yale ambayo mnasikia kwamba yanazuia, basi huyu anasema hakuna kitu kama hicho. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo na kwa kutuelimisha kuhusiana na suala hili muhimu. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia mchana mwema. Asante.